SEPESHA RUSHWA,
Badili tabia, SEPESHA RUSHWA.
badili tabia. Namshukuru sana Bwana Eliasa, Bwana Otieno na kamanda wa TAKUKURU kwa ujumla wenu, kwa mwamko wenu katika kuunga mkono vita ambayo imeasisiwa na mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, vita ya mapambano dhidi ya rushwa. Ni vita endelevu, na ndiyo maana kila mwaka tukimbia katika Mwenge wa Uhuru, ujumbe kuhusu rushwa ni ujumbe wa kudumu, ni kauli mbiu ya kudumu ya kupambana na rushwa. Na kwa hiyo kwa kuwa ni jambo endelevu, haliwezi kufanywa na serikali peke yake, ni lazima wadau mmoja mmoja kupata elimu, kupata uelewa wa nini hasa ni rushwa, lakini kwa nini haifai kwenye jamii, na zaidi athari zake ni zipi. Tukipata uelewa huo, tukahamasika, tutaenda kwenye hatua ya mwisho, nayo ni kukataa kushiriki kwenye matendo ya rushwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo mimi nimependa hiyo ya kwamba otherwise ilikuwa ifanyike tarehe 9 Desemba ambayo ni siku ya uhuru, sivyo? Lakini inafanyika tarehe 1 Desemba, siku ya ukimwi duniani. Na katika aina mbalimbali za rushwa tumejielekeza tu focus kwenye rushwa ya ngono. Kwa hiyo tunakimbia siku ya mapambano dhidi ya ukimwi duniani, alafu tunajielekeza kwenye mapambano dhidi ya rushwa ya ngono. Kwa hiyo niwapongeze kwa ajili ya jambo hili. Ni jambo zuri. Nina imani mnavyoenda kuendelea kufanya activations na marketing ya jambo hili na kurebrand vizuri, mtaenda pia kubrand hand in hand rushwa ya ngono, lakini ukimwi vis-a-vis maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani kufikiria kuwa na zile 93 kufikia 2030. Kwa nachukua nafasi hii kwa dhati kabisa sana kuwapongeza, mmefanya kitu kizuri sana na nimefurahi ya kwamba pia mmeita wanahabari wa kutosha, tukiamini ya kwamba Watanzania milioni 61 wataitikia wito wa kuja kushirikiana na vijana wa Dodoma Anti-Corruption Voices Foundation kupinga matendo ya ngono hususan katika maskuli na katika vyuo. Kwa hiyo mataasisi ya umma, makampuni, mashirika na wadau mbalimbali wadhamini watumishi wetu, wafanyakazi wetu na marafiki zetu waweze kuchangia hiyo shilingi 35,000 kuhakikishie kushiriki katika mbio ambazo kama alivyoongea katibu wa RT ithibati wameitoa ni mbio zenye hadhi ya kimataifa na watu waje kushiriki. Nilikuwa naongea hapa na Bwana Eliasa kwamba sasa nyinyi mnachangisha watu 3,500, 35,000, na mimi ni Mchaga. Nikisikia hela naingia tamaa, nikiipata hela nataka kuifanyia kitu gani? Kwa nimefurahi sana kwamba dhamira yao, fedha inayopatikana kwa sehemu itakuwa ni gharama za mbio zenyewe, kwa sehemu ndogo sana uendeshaji wa shughuli za ofisi, lakini kwa sehemu kubwa ni kuwawezesha kama taasisi kuyafikia makundi ya vijana na wasichana, kutoa elimu rika, lakini zaidi zaidi kuwajulisha athari za rushwa hususani ya ngono katika maeneo yaliyopo. Hebu tuwapigie makofi mengi sana. Na kila mpenda mema na nchi yetu akielewa dhamira hii, hata kama wewe huwezi kukimbia mathalan, lakini yuko mkimbiaji, uwe radhi basi kumchangia. Ikiwa wewe unaweza kukimbia na ni mkimbiaji lakini una maradhi ya ugonjwa na kadhalika, basi angalau uchangia tu, usishiriki kwa kukimbia, ili vijana hao wapate nguvu, waingie kwenye mashule, mavyuo, waingie maskuli huko, waingie katika taasisi mbalimbali, katika makundi ya vijana waweze kuwaelimisha. Ndugu zangu, hakuna rushwa inayofaa. Rushwa zote ni mbaya, lakini watu wataingia kwenye matendo ya rushwa mosi kama hawajui haki zao, kama alivyoongea vizuri Dr. Mbaga. Lakini pili, inawezekana ama kwa aibu ama kwa changamoto ambayo imekufika maji ya shingo ukakosa ujasiri. Sehemu ya kwanza ya kujenga ujasiri ni kujenga elimu, lakini haiwezi kujengwa kama hatuyafikii hayo makundi. Kwa hiyo vijana hawa wamejitoa ili kuwafikia vijana wenzao na watu wengine wa rika ambao limewazidi ili wawapatie elimu. Na niseme hiyo elimu inatolewa, lakini bado tuna kazi ya kufanya kwenye kutoa elimu. Kama ambavyo mashehe na maaskofu hawachoki kila Ijumaa, kila sikukuu, kila mwisho wa mwaka hawatoi hotuba zao, hawajamzungumzia shetani. Na sisi tusitoe maelezo yetu na kazi zetu hatujazungumzia nini? Vita dhidi ya rushwa.
Mpaka siku moja Mwenyezi Mungu atujalie kieleweke ama ipungue kwa asilimia kubwa sana. Ndugu zangu, nijielekeze kidogo kwenye swala hili la rushwa ya ngono. Haifai kama ambavyo hazifai rushwa zingine zozote, lakini nyuma yake yako mambo ya kuyatafakari. La kwanza na baya kabisa ni kushusha hadhi ya utu wa mwanadamu. Lazima tuambiane ukweli. Walimu wetu, wakufunzi wetu, lecturers wa universities, mashule na kadhalika, na wengine ambao wanatumiwa sana na matendo haya ya kufanya fanya na kuomba rushwa za ngono, wajue wanashusha hadhi na utu wa mwanadamu, na hilo sio jambo jema. La pili, wanaukosea huo ubinadamu wenyewe, na ndani yake wanamkosea Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa wanaosoma hao wengine ni wadogo, they have a future ambayo wanaiandaa wao kwa ndoto zao, and there is a future wanaandaliwa na wazazi wao. Ukiwa subject kwenye matendo hayo ya ngono ili wapasi mtihani au unawafilisha ili wawekee mtego huo wa ngono, kwa sehemu moja ama nyingine unawatengenezea msongo wa mawazo, psychologically wanakuwa affected. Na wengine kama ni mwanamke amefanyiwa hivyo na mwanaume, ataenda kuhate wanaume, ataenda kuwakasirikia wanaume, ataona wanaume wote ni almost wana tabia zinafanya nini, zinazofanana. Ndio unashangaa mtu anakuwa senior bachelor, miaka 50 mingapi hajaolewa, hana interest ya kuwa na mwanaume. Kumbe someone, mwanaume mmoja mjinga huko alifanya nini? Alimtenda vibaya akawakasirikia wanaume wote. Nimeongea kwa kirefu jambo hilo na nafikiri tumeelewana. Baada ya kusema haya, basi ni tamke sasa rasmi msimu mpya wa mbio za marathon za Sepeshwa Rushwa zikiwa na kauli mbiu ya kupinga rushwa ya ngono. Nimezindua rasmi na Mwenyezi Mungu abariki sana. Asante kwa kunisikiliza.
Kwa hiyo tunahitaji sisi hapa tuelimishane, tuhamasishane na tuhakikishe kwamba umma mzima unalielewa swala hili kinaga ubaga na kuelewa madhara kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Kumbe tukiweza kubadilisha fikra za wakati huu, itabadilisha hata fikra za watoto wetu, za vitukuu. Itakuwa ni swala endelevu. Hatutakuwa tena unajua kama unarudia kitu kile kile kila siku, huwezi kwenda mbele. Inabidi ifike mahali tujikite sasa katika maendeleo endelevu. Kwa hiyo tunahitaji mshikamano wa kila mtu, mshikamano wa kitaifa. Kwa hiyo silaha kubwa katika vita hii, tumeamua tunataka kubadilisha mawazo yetu, fikra zetu, mtazamo wetu, na tunataka kuhakikisha kwamba rushwa haiwi sehemu ya maisha yetu, na rushwa haijawahi kuwa sehemu ya utamaduni wetu. Kwa hiyo Watanzania ni watu tunaopendana, ni watu tunaopenda kusaidiana. Hata kile kidogo ulicho nacho ungependa ugawane na wenzako, na tuwajibishane. Usifiche. Umeona hili linatokea, usilifiche. Kuna sentensi nasema, lakini sitahitaji hapa, kwa upande wa uzazi kwamba kama unaficha utaweza kuzaa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoelekea kwenye mbio hizi tunao wadau ambao tayari wameshaonyesha utayari kushirikiana pamoja nasi. Niwataje kwa uchache: tunayo taasisi ya TAMWA, tunayo taasisi ya TGNP, tunayo taasisi ya High Initiative, tunayo taasisi ya vijana mkoa wa Dodoma DOYODO, tunayo taasisi yenye mamlaka ya kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU, lakini pia na ofisi yako. Mmekuwa wadau wakubwa wa karibu kabisa kuhakikisha mbio hizi zinafanikiwa. Tunazo kampuni zinazojitegemea. Asubuhi ya leo tunao wenzetu kutoka Tigo ambao kwa dhati kabisa wamenuia kudhamini mbio hizi na kusimamia malipo yote yatakayofanyika hadi mbio zitakapokuwa tumefanikiwa. Lakini pia tunayo mamlaka ya bandari Tanzania, lakini pia tunayo kampuni ya Com Group of Companies. Hizi ni kampuni ambazo tayari zimeshaonyesha utayari. Bado tunahitaji wadau wengi kuungana pamoja nasi, kushirikiana nasi katika mbio hizi ambazo mimi huwa nikiziona naziona kama mbio za kiserikali, mbio za kuisaidia serikali yetu katika mapambano dhidi ya rushwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni, miaka miwili hivi, TAKUKURU mkoa wa Dodoma imekuwa ikipokea taarifa nyingi za vitendo vya rushwa kutokana na kuongezeka kwa uelewa kupitia kampeni hizi Za sepesha rushwa, lakini mbio za marathon, na hii taasisi hii Anti-Corruption Foundation, Anti-Corruption Voices Foundation imesaidia sana kueneza mazingira mazuri yanayopelekea wananchi kuzuia rushwa. Lakini bado tunahitaji kuendeleza uelimishaji wa wananchi juu ya muhimu wa kushiriki katika mapambano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kupongeza taasisi hii ya Anti-Corruption Voices Foundation kwa ushirikiano mzuri ambao umeleta mafanikio makubwa hadi sasa, na naomba niwatie moyo wananchi wa Dodoma kupitia waandishi wa habari kwamba kuendelea kushiriki katika mbio hizi na kampeni zinazofuata ili tuweze kutokomeza rushwa. Mbio hizi sio za kimichezo tu, bali ni za kiitikadi. Ni mbio zinazotufundisha kuwa na maadili mema na kujitolea kwa maendeleo ya nchi yetu bila kuwa na harufu ya rushwa.